Bila shaka mtazamaji, karibu tena hewani, ni hapa Zilizala Viwanjani, na nimesema kwamba unaweza tangamana nasi, semezana nasi kwenye mitandao yote ya kijamii. Kule Twitter ni Zilizala Viwanjani, kuna Hassan Juma alafu Jeff Mogire, nami basi ni Davis Mberia. Na swali la siku nimekuuliza wewe kama shabiki bwana, unazungumziaje taarifa kwamba Harry Maguire ameondoka pale Old Trafford kuelekea West Ham? Je, unazungumziaje taarifa hii? Sema nami nitakuwa napitia jumbe zako moja kwa moja, lakini nikikumbushe tupo katika michezo ya shule za upili ya kitaifa, na sasa hivi tunaweza kuangalia tu mechi ambazo zinapigwa jioni ya leo. Lakini kabla ya kwenda kule, naomba tu nizungumze na baadhi tu ya washikadau. Nazungumzia hapa makocha na wachezaji, lakini sasa hivi naomba niungane na hapa kocha wa timu hii ya shule ya upili ya Alliance. Atakuwa ananieleza kichapo cha leo cha mechi ambayo imekwisha dakika chache zilizopita kilimpata vipi na anajiandaa vipi hasa kwa mechi ijayo. Kocha, shukran zaidi upande wako, mechi imekuwaje? Na tuanze.
Samahani, mimi ni kocha wa timu ya upili ya Koyonzo.
Ungenieleza mapema manake nilikuwa nataka kuzungumza na kocha wa kocha. Njoo njoo, samahani sana kocha. Tayari tumeona hapa mmepoteza mechi dhidi ya Koyonzo alivyonieleza, nitakuja kwake. Kwanza kupoteza mechi imekuwaje?
Naweza tumia Kiingereza kidogo.
Naam, unaweza tumia lugha yoyote.
All right. It was a difficult match, a hard match. But Koyonzo are a physical team, so coming into the game tulielewa it will be that way. So we tried to play to our strengths, but we weren't allowed any time on the ball, unfortunately. Good kickoffs from the team, but I think that's a learning curve. Vijana wataenda kusoma, wame learn something, and we say failure for them. I tell them failure is a way to learn. It's a way to learn. Tunasoma.
Mmejifunza mengi kutoka kwa Koyonzo. Haya mengi ni gani? Maanake unasema mmejifunza bwana.
Failure helps us to learn. Kwa hivyo, going forward, we know what to work on, which are the areas of weakness, and maybe working on our mental strength, because that was one of the biggest problems.
Asante sana na kila laheri kocha. Sasa njoo bwana, umesema kwamba lazima tuzungumze na wewe Koyonzo bwana, siri imekuwa gani? Unajua kuna mashabiki hapa wanasema kwamba hii ni kama akademia ya Kabras, na Kabras unajua tayari sasa hivi wametoa ushindi katika mikondo miwili ya msururu wa raga, wachezaji 7 kila upande. Siri ni ipi? Tuanzie tu pale.
Kwa majina anajulikana kama Bwana Eliud Okwemba, mimi ndio mkufunzi wa shule ya upili ya Koyonzo. Ningependa kuwafahamisha tu mashabiki kwamba ni maandalizi mema ambayo tumefanya na ni maandalizi ambayo hatujaanza leo, tulianza miaka 4 iliyopita, na kwa hivyo kwa sasa hivi naweza nikasema tu kwamba tunavuna matunda ya maandalizi yetu mazuri ambayo tulifanya. Naam.
Mechi zilizosalia mnalenga nini hasa?
Kwa sasa hivi tuko katika kiwango cha robo finali, na tunapofika katika kiwango cha robo finali tutabadilisha mchezo wetu na tuna azimio la kucheza finali na ikiwezekana tuhifadhi taji letu la kitaifa. Na mwaka uliopita tuliweza kufika katika kiwango cha East and Central Africa, tuliweza kupoteza mechi moja dhidi ya timu ya Uganda. Kwa hivyo azma yetu ni kuweza kuleta lile kombe hapa nchini Kenya. Lakini kabla hatujafika kule, ningependa tu kusema ya kwamba kwa mashabiki wetu sasa hivi tunacheza robo finali, kesho tutacheza nusu finali. Waendelee kutuunga mkono, tutawapa matokeo mazuri.
Shukran sana kocha na kila laheri wakati unajiandaa kwa mechi zako zijazo.
Asante sana.
Huyu amekuwa kocha wa Koyonzo ushindi katika mechi zijazo za robo fainali. Naomba tu nizungumze soka. Kunayo timu moja ambayo ukizungumzia basi unazungumzia eneo la bonde la Ufa, nazungumzia wana Solidarity Boys. Ukizungumzia basi timu hiyo ni St Anthony, ambao hawa bwana ni baadhi ya mibabe wameweza kutoa ubingwa wa si kitaifa tu pekee bali kanda ya Afrika Mashariki bwana. Mara ya kwanza waliweza kutoa mwaka 2002. Karibu kocha zaidi, tuanze tu kwa jina bwana, alafu tuangazie mechi jinsi zimekuwa bwana.
Aka the Big Machine.
Big Machine upande wako, na umeweza kuweka engine yenyewe kwa wachezaji wako.
Kabisa kabisa, maana mimi azma zangu zote ni kubwa kubwa, mambo yangu yote makubwa makubwa, Na ndiposa hilo jina ninalo. Na vijana wangu vile vile wanaiga. Naam.
Kuna mmoja anasema kwamba makala ya mwaka huu mnaonyesha kama moto baridi, moto baridi. Hii ina maana kwamba hamtaki kutoa siri kwa wapinzani wenyu wawajue.
Tayari kama wasemavyo Waingereza, tumeandikisha ile statement of intent. Yaani tumeonyesha azma yetu mapema kwamba hili taji tunalitaka. Kwa hivyo hatujatoa cheche vile kucha zetu, lakini najua itakapofikia kesho kutwa tutakuwa tunafanya maneno yetu sasa. Maana tutakuwa mguu mmoja ndani ya fainali. Naam.
Mechi yenu ya leo imekuwaje dhidi ya Serani, hata licha ya kutoa ushindi mkubwa wa 2-0?
Kusema kweli, kulingana na mimi, huo ndio utakuwa mchuano mgumu katika ili pambano zima. Maana wale mabwana wanauelewa mpira, wale mabwana wanapiga pasi, wale mabwana sio oga wa kucheza. Wale watakuzingira vyovyote vile. Na kumbuka kule ndiko nilikotokea mimi. Nilipokuwa na Mombasa High School enzi zile, nikaja huku. Kwa hivyo wale najua ni wanavyosema vijana wa kisasa kwamba wale ni bowlers. Wale wanacheza mpira wanaumiliki. Naam.
Afrika Mashariki tutarajie kama mashabiki na wanaoenzi shule hii ya St Anthony.
Pasina shaka hiyo ni azma yetu. Unajua mwaka jana Kabarnet wale walitutoa chozi. Na tangu hapo tukakula yamini kwamba mwaka huu lazima tufanye vizuri na tutafanya vizuri. Na pia kuna jambo ambalo pengine hujataja. Sisi pia ni mabingwa Afrika. Tuliwahi shinda taji la under 17 2017. Tuliipiku Nigeria, tuliwapiku wale Nigeria, na hilo taji tunalo. Na nafikiri halipo popote pale hapa Kenya, hata katika pengine timu ya kitaifa hamna taji kama hilo. Tunalo sisi tu. Naam.
Kocha, kwa mashabiki tukimalizia, unawaambiaje bwana?
Moja, tutawatumbuiza, watafurahi. Pili, tutawapa ushindi. Sina kwa mkuu, yani Rift Valley.
Nenda bonde la Mwanya Kuu, yani Rift Valley anavyosema, ameshatuma taarifa huyu kwa shule ya Anthony Boys ambao ni Solidarity Boys anavyojiita kiumaarufu. Naomba tu nikutembeze polepole manake kuna mashabiki wapo humu ndani, lakini kabla ya naomba tujongee, utanieleza kocha upande wako, shule, alafu jina lako.
Naam, mimi kwa majina naitwa Mikisi Cleophas Wamalwa. Mimi ndiye kocha wa shule ya upili ya wavulana ya Bwake lililo eneo la Cherangany. Tumeleta timu ya raga ya upande saba na siku ya leo tumecheza mechi yetu mbili, na mechi ya kwanza tulicheza kati ya Alliance na tukawashinda pointi 19-7. Mechi ya pili tukacheza dhidi ya Shimba Hills na tukawapiku kwa pointi 31-12. Kwa hivyo kwa ushindi wetu wa leo imetuweka kwenye robo fainali ambapo tutacheza dhidi ya Vihiga kesho, na tunataka kuambia kwa wapinzani wetu kesho kuwa tuko tayari na tuko imari. Shule ya upili ya Bwake Boys kutoka Cherangany nalo liko kwenye kinyang'anyiro la kuelekea kanda la mashariki Afrika, na tuko tayari kung'ang'ania taji hilo na tunataka kuelekea kule. Ndio.
Unasema wapo tayari kufa dereva kufa makanga, ameshatangaza taarifa huyu kocha Bwake. Naomba tu nikujulishe moja kwa moja picha safi ya mashabiki hapa ambao wamemiminika moja kwa moja. Nitakuwa nasema na baadhi yao waweze kunieleza eti kufikia sasa hivi mambo yamekuwa vipi. Shabiki, hali vipi? Naona tayari umepiga jezi hasa la raga. Utanieleza kwanza jina lako, alafu mchezo hii imekuwa kwaje?
Unataka kuniexpose Kiswahili?
Unaweza kutumia lugha yoyote bwana.
Sasa unataka
Mechi imekuwaje kwanza, mechi za leo, wewe kama shabiki wa raga na naona una misuli, ashiria tosha kwamba pia wewe ni mchezaji wa raga. Jina kwanza,
Alfred.
mechi za leo zimekuwaje?
Sijaziona zote lakini zenye nimeona ziko sawa.
Wewe ni shabiki wa nani?
Ni sawa, huyo basi ni shabiki wa Koyonzo akisema kwamba mambo yapo sawa. Naomba tu nizungumze na binti ambaye atakuwa anatueleza mambo yapo vipi. Unavyoona mtazamaji wangu, ni nyomi la watu ambao tu nizungumze na binti mmoja, mama atakuwa ananieleza yeye kama shabiki ni shabiki hasa wa timu gani. Kwanza jina lako tu, karibu kwenye KTN News, nieleze jina alafu moja kwa moja tuangazie timu ambayo umekuja kuishabikia na unaienzi.
Okay, kwa majina naitwa Cynthia. Mimi nashabikia timu ya Bishop Sulumeti Girls ambayo imeshinda mchezo ambayo umecheza. Yeah.
Unaonaje michezo hii ya shule za mko
Mpangilio iko sawa na wachezaji wako sawa. Yeah. Ndio.
Huyo basi ni shabiki. Utanieleza tu jina lako tu kwa haraka haraka, naomba nizungumze na wewe. Mechi zimekuwaje? Na nyingi inamaanisha kwamba timu yako imeshinda.
Naitwa Vix Miller. Nashabikia